Nilipokuwa kijana mdogo, nilijua vita walivyopigana watakatifu wa zamani vilikuwa ni vita vigumu zaidi ya tunavyopigana siku hii ya leo. Na nikafikiria vita alivyopigana Paulo vilikuwa ni vigumu sana kuliko vita tunavyopigana leo. Acha mchezo wewe. Mtu anachemshwa kwenye mafuta yaliyochemshwa kwa masaa 24 na anatoka hai. Mtu anaingizwa kwenye tundu la simba na anatoka hai. Watu wanaingizwa kwenye tanuru la moto na wanatoka hai. Sijui ungetumia lugha gani kunishawishi kwamba vita vile vilikuwa rahisi kuliko vita vya leo hii. Lakini baada ya kukua, sasa nimegundua vita vya leo hii ni vigumu, vigumu, vigumu zaidi ya vita walivyopigana watakatifu wetu wa zamani. Anyway, tuachane na hayo. Leo tutakuwa na simulizi nzuri sana. Simulizi inayoenda kwa jina la The Battlefield, nikiwa na maana ya uwanja wa vita. Maisha ya Mkristo yeyote ni kama uwanja wa vita. Kuna vita vingi sana vinapigana, japo hatuvioni kwa macho yetu. Kuna wengi wetu wamesimama, wengine wamepigwa na adui, wengine wamezimia, na wengine wamekwisha kufa tayari, huku kwa macho tu tunawaona, tukiburudika nao, tukiongea nao na tukihudhuria nao ibada. Hebu leo tutengeneze taswira ya vita vya Mkristo. Vinakuwaje? Basi karibu sana katika simulizi hii ya uwanja wa vita. Mwanzo kabisa wa simulizi yetu tunaona kuna shujaa mmoja anatembea. Shujaa huyu akiwa amebeba ngao yake na upanga. Yuko katika uwanja wa vita, na mara mbele yake anaona kuna mtu amesimama. Anajiuliza, huyu mtu ni nani hasa? Lakini inaonekana kijana huyu anatabasamu, na kwa jinsi inavyoonekana mtu huyo anamfahamu. Na baadaye mtu huyo ananyosha mkono na kumpa ujumbe. Mpaka sasa sijajua mtu huyo ni nani na ujumbe huo umeandikwa nini ndani yake. Baadaye anashtuka, huyu mtu yuko wapi? Mara kwa mbali, je, ujumbe umeandikwaje? Anamtakia heri ya vita vyema. Hatuwezi jua mtu huyo ni nani. Hebu kwanza naomba tujue ujumbe umeandikwaje. Shujaa wa msalaba, pigana, kuwa jasiri dhidi ya uovu wote, kuwa na imani na uwe na ujasiri mbele ya adui. Wasaidie wanajeshi wenzako walio na uhitaji. Usiruhusu mtu yeyote akudanganye. Nitakuwa katika kilima cha ufunuo, katika bonde la Pavilion, nitakutana nanyi huko. Bwana wa majeshi. Ujumbe ulikuwa umeandikwa namna hiyo. Kisha anabeba silaha zake na kuendelea na safari yake katika uwanja huo wa vita. Kama kawaida, hakuna kitu chochote kitakachotukinga na nguvu za ibilisi shetani zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu tunalitumia kama ngao, na hilo tu itatusaidia kumshinda ibilisi shetani. Tuachane na huyo. Hapa tunamuona shujaa mwingine akiwa kwenye vita na shetani. Kama ilivyo kila Mkristo ana vita vyake mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya Shujaa huyu anaonekana amezidiwa uwezo na Bwana Ibilisi, na mwisho wa siku anaonekana kukata tamaa. Lakini tunaona kabla shetani hajammaliza shujaa huyu, ghafla anatokea ndugu yake na kumsaidia. Na hii inatupa funzo kubwa sana kama Wakristo. Inatupasa kusaidiana mmoja kwa mwingine. Siwezi kufanya tena, kila ninapojaribu nashindwa. Nina shida gani mimi? Brother, inuka tafadhali. Inuka brother. Nikwambie kitu, kutokufeli hakukufanyi uwe Mkristo. Ni kuinuka tena baada ya kuanguka ndiko kunakokufanya uwe Mkristo. Bila shaka unafeli, na kwa hakika sote tunafeli, ila unachopaswa kufanya ni kuinuka na kusonga mbele. Usitazame kipi umefanya, tazama kile Kristo amefanya kwa ajili yako. Njoo brother, tuendelee kusonga mbele. Asante sana brother, asante, nashukuru sana. Na hii inatufundisha ni kutiana moyo mmoja kwa mwingine na si kusemana hata kidogo. Basi tunaona kuna mashujaa wawili wengine wakiwa wanatembea, na hii inatokea mara nyingi sana. Mnaweza mkatawaliwa kwa upendo, amani na furaha, lakini kati yenu akajitokeza shetani na kuwagombanisha. Angalia kinachotokea.
You just hit me?
Wewe unanipiga mimi? Unanifanya mjinga?
Silly.
Kwa nini unaniita mjinga? Kwa nini uniite mjinga? Sio, unanisukuma sio? Na wewe kwa nini unanisukuma sasa? Kwani si umeanza wewe? Umeanza wewe. Wewe. Inaonekana mashujaa hawa badala ya kumkabili shetani aliyemchonganishi, wanaanza kugombana wao wenyewe njiani. Lakini kwa baadaye wanaonekana mashujaa wengine wakiona kinachoendelea, hawajapita, basi angalia kwa makini, hawaachi wenzao wakiwa wanagombana, bali wanasogea na kuwasaidia. Mara wanamteka mwanzilishi, kisha hey, mnafanya nini hapo? Ni huyu kaanza, ni huyu kaanza, ni wewe bana, ni wewe bana, ulisukuma, hapana, ni wewe. Hey, hey, sijali ameanza nani, ila ninyi ni ndugu, mnatakiwa msameheane. Ni huyu jamaa ndo kafanya hivyo, sio hata mmoja wenu. Mnashindwa kupigana na adui, mnagombana ninyi kwa ninyi. Acheni bana, hebu tusonge mbele. Adui yenu huyu hapa. I say, nisamee brother, nisamee. Kumbe sio wewe adui yetu, kumbe sisi tunagombana, kumbe ni wewe bwana mdogo, unakuja unachonganisha wewe. Na mwisho bwana huyu anaonekana kukimbia, ni kama kawaida ya shetani. Baadaye tunaona kuna shujaa kaangusha upanga wake, ambapo kama kawaida anapojaribu kuokota, bwana Ibilisi anatumia kila namna kumzuia asiokote upanga huo, lakini kuna mashujaa wengine wanatazama. Kisha kama kawaida bwana Ibilisi ana watumishi wengi, na mara ndugu hawa wanaanza kupigana mmoja kwa mwingine, na hii inatufundisha ushirikiano baina yetu mmoja kwa mwingine kama Wakristo, kwamba Ibilisi ana watu wengi sana na kuna mapepo mengi sana. Hivyo tusiposhikamana mmoja kwa mwingine, hakika hatutafika popote. Sisi sote ni mwili wa Kristo. Hivyo tunaona mabradha hawa wakishirikiana mmoja kwa mwingine, na adui hukimbia baada tu ya kumkabili kwa neno. Hapana, huyo ni mwongo, ni neno la Mungu. Uchukue huo upanga na kwambia, chukua. Baada ya Ibilisi kuona hivyo, na mwisho anafunuliwa. Na baadaye, baada ya brother huyo kuchukua upanga, tunaona tayari bwana Ibilisi yuko chini ya ulinzi. Baada ya brother huyo kushika upanga, Ibilisi moja kwa moja alikimbia. Baada ya hapo basi tunaona wanapongezana mmoja kwa mwingine kwa sababu vita wamevishinda, na vita wamevishinda kwa ushirikiano. Aliyekuwa dhaifu alisaidiwa na mwenye nguvu. Na hii, ndugu na dada, inatufundisha kwamba shetani ana watumishi wengi sana, na Kristo ametupa neno sisi, ametupa neno kama ngao yetu, Kwa sababu yeye atatutangulia, atakuwa kama ngao yetu akitushindia mmoja kwa mwingine. Na mwisho katika uwanja huo wa vita, tukishirikiana, tukiombeana, tukisaidiana, tukifarijiana, hakika tutaibuka kuwa washindi. Naomba kumbuka ndugu dada, sisi sote ni mwili mmoja katika Kristo. Kuna watu ni vidole, kuna watu ni nywele, kuna watu ni miguu, kuna watu ni macho. Hivyo haitupasi kuzozana mmoja kwa mwingine, haitupasi kugombana njiani. Inatupasa sasa kuombeana. Inawezekana ndugu kakukosea, inawezekana dada kakuuzi, lakini najua ni mitego ya ibilisi tu kuleta mtafaruko baina yenu. Cha kufanya ni kuombeana na kusameheana. Hapo tutaweza kumshinda ibilisi. Basi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Naamini umejifunza kitu. Basi Mungu akubariki sana. Bye bye.
Waaminio Stories.